Okay. Madam, unaweza kutuambia leo mlikuja, mliambiwa mfike leo na hatimaye mmekuja kwa ajili ya kusikiliza shauri lenu mpaka hivi sasa, pengine Watanzania wangependa kufahamu mrejesho swala hili.
Tushushe maiki, tushushe maiki, tusimnanie, tushushe. Tushushe maiki.
Tuliambiwa tufike saa 4 asubuhi.
Ndio.
Tuliletewa wito tufike saa 4 asubuhi.
Ndio.
Jana tukaletewa WhatsApp message kwamba tufike saa 10 leo mchana. Saa 9:30 mimi nilikuwa nimeshafika. Nimesikia watu wameanza kuingia, kamati imeanza kuingia saa 10 na nyote mmeona. Nasema uongo?
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Wameanza wao kuingia baada ya saa 10. Wakatuweka mpaka saa 11:30. Ili tuingie ndani kuongea, wakatupa kila mmoja dakika 10 tu za kuongea.
Za kuongea.
Basi kwa sababu kabla ya hapo walituambia tulete hoja zetu kwa maandishi. Kwa hivyo tulileta hoja zetu kwa maandishi, na hizo hoja natumaini kwamba wamezipokea na wamezisoma na watazitafakari. Kwa hivyo sote tumepewa dakika 10 kuongea. Sasa tuongee nini kwenye dakika 10? Hoja ziko nyingi.
Kwa hiyo ndani ya dakika 10 hakuna ambacho kilichoongelewa.
No, kwa sababu dakika 10 utaongea nini? Unategemea kwenye situation kama hiyo, unategemea kama kamati ikuulize maswali, kwa sababu ishasoma, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo kama kuna swali lolote linataka kukuuliza ili ufafanue pale walipokuwa hawajafahamu. Lakini huwezi kuongea hoja zilokuwa extensive za msingi kwenye dakika 10, huwezi.
Za msingi. Za msingi ndio.
Inawezekana walishasoma maelezo yenu, lakini mwisho wa siku sasa walioelewa walielewa, pengine mlikuwa mnahitaji kufafanua kila kipengele.
Sasa mimi nitajuaje wameelewa nini na nini waliokuwa hawajaelewa kama hawajaniuliza nifafanue wapi?
Ndio.
Mimi nasoma akili za watu. Ningekuwa nasoma akili za watu nisingekuwa hapa, si ndio? Siwezi kusoma akili za mtu. Na huwezi kunipa dakika 10 kufafanua maandishi yalokuwa moja kaandika ukurasa 6, mwingine kaandika ukurasa 7. It's not possible.
So nini ambacho wamewaambia baada ya hizo dakika 10? Labda mlidemand zaidi ya hapo, na kama mlidemand mlinyimwa?
Why? Kwa nini ni demand? Si washatoa maamuzi? Mimi siwezi kukaa nikagombana na kubishana na watu wazima
Na maamuzi yaliyotoka ni yapi?
Wametoa maamuzi yapi?
kwamba tuna dakika 10 kila moja.
Ndio.
Basi
So nini ambacho wamefikia sasa, maazimio ya mwisho?
Wanasema watatoa maamuzi yao. Kwa hivyo mimi nasubiri hayo maamuzi.
Na
Wamesema lini?
Sijui.
Tumemsikia mwanasheria wa Yanga anasema hili limeshakwisha, labda muende CAS. Wao wanaamini limeshaisha. Hii nyiko nikoje?
Kwa hivyo yeye mwanasheria Yanga kishaamua kwamba hili kwa hivyo TFF washaamua kwa upande wao wao.
Wanaamini kwao kwa hapa Tanzania swala hili limeisha.
Kwa Tanzania limeisha.
Sasa kama limeisha, alafu anasema sisi tuende CAS. Sio wao waende CAS. Sisi tuende CAS.
ndio.
Ndio kasema hivyo kweli?
Amesema hivyo.
Mwanasheria ndio kasema hivyo.
Akasema hebu nataka mnieleze kasema nini?
Mwanasheria
Mwanasheria anasema anaamini kwamba swala hili kwa hapa Tanzania kwenye vyombo mlivyofika limefikia tamati, muende CAS, ama sivyo mrejee kwenye klabu kama mchezaji aweze kuzungumza namna ya kuweza kuterminate mkataba.
Kwa hivyo hapa tulipokuja leo hakuna maana yote, ndio alivyosema, au sijaelewa?
Hapana, hajasema hivyo.
Kwa sababu sijaelewa.
Anasema kwa hapa Tanzania mmekuja kwenye kamati ya wachezaji, hadhi ya wachezaji. Wao wana uwezo mkubwa kwa tafsiri ya kushinda. Kwa hiyo nyinyi ili mshinde mnatakiwa kwenda CAS.
Kwa hivyo kasema kwamba wao wana uwezo mkubwa wa kushinda hapa.
Tafsiri ya maneno yake.
Labda tafsiri yako unaionaje kwa kauli hii?
Mimi sijui kwa sababu mimi sijamsikia. Nyinyi ndio mlomsikia, nyinyi ndio mnamnukuu. Mimi siwezi, ndio maana nataka kujua tafsiri yenu ni nini.
Okay, pengine la mwisho sasa, labda ni Fatma.
Labda nirahisishe. Tulichomuuliza ni kwamba wamefikia nini.
Rahisisha.
Akasema kwa Tanzania swala hili limeshaisha, labda waende CAS. Kwa kauli hiyo tu, ni kauli ipo hivi.
Kwa hivyo labda sisi tuende CAS, sio wao.
Sio wao.
Okay, haya nishaelewa.
Nyinyi mwende kafu.
Kwa hiyo mnayo nafasi ya kwenda kasi.
Nishaelewa. Kwa sababu maamuzi hajatoka. Tunajuaje nani kashinda nani hajashinda? Kawaida mtu aloshinda hakati rufaa. Sasa mkiniambia kwamba sisi tuende CAS, Wakati maamuzi hayajatoka, kama kwamba mwanasheria ya Yanga anasema sisi tuende CAS, ndio mnavyosema, si ndio?
Ndo kasema na sisi tumemnukuu hivyo kwamba nyinyi muende CAS.
Haya, tuende CAS.
Hapa limeisha.
Sasa kawaida CAS ni mahali unakwenda kama kukata rufaa hivi, eh?
Ndio.
Sasa kawaida aloshinda hakati rufaa. Sasa anajuaje kwamba yeye kashinda?
Labda kuna kitu ambacho
Kwamba yeye haendi, hana sababu ya kwenda CAS. Kwa nini yeye na hakika kwamba sisi ndio tunakwenda CAS? Umenielewa eh?
Ndio.
Very interesting.
Wamefungua milango, wamesema kama Feisal iko tayari arejee kambini, ama nyinyi muende kwenye meza moja muweze kuzungumza.
Yanonipa nini sasa hivi ni hiyo kauli kwamba kama hawataki waende wao CAS. Yeye anajuaje sisi ndio tutakuwa warufani na sio yeye?
Namna ya kuzungumza kwa sheria.
Inawezekana anaufahamu. Inawezekana anaufahamu.
Sijui, atajua mwenyewe, mimi sijui. Anyway,
Sasa kwa upande wenu nyinyi mnaamuaje?
Azimio lenu ni nini?
Tuondoke na nini sisi waandishi wa habari hapa?
Sijui, mtaondoka na kamera zenu, mtaondoka na zenu, mtaondoka na nini hizi?
Kwa wewe sasa.
Vipauza sauti.
Vipaza sauti.
Tunasubiri maamuzi.
Na wamesema lini maamuzi?
Sijui.
Maamuzi
Sijui, pengine watazitoa kwenye Twitter kama walivyotoa last time.
Okay, la mwisho Bi Fatma, Bi Fatma. Bi Fatma.
Yes. No, he doesn't. Leave him alone.
Bi Fatma. Bi Fatma.
Swali la mwisho.
Under a lot of pressure.
Swali la mwisho.
La mwisho. Ni kitu gani?